Basi mtazamaji, sasa tuangazie taarifa za biashara. Vyama vya akiba na mikopo vimehimizwa kutenga fedha zinazotumika kulipa mgao wa hisa, kubuni hazina itakayowanusuru wateja kutokana na hasara isiyotarajiwa. Kamishna wa ustawi wa ushirika David Obonyo pia alihimiza usimamizi bora wa vyama vya ushirika ili kudumisha uendelevu. Taarifa hii na nyingine ni kwenye kitengo cha Kapu la Biashara.
Katika siku za hivi majuzi, sekta ya ushirika humu nchini imekumbwa na kashfa ya ulaghai wa shilingi bilioni 13.3 zilizofujwa katika muungano wa vyama vya akiba na mikopo, hali ambayo imeathiri mashirika 247 kote nchini. Kamishna wa ushirika David Obonyo amesema hatua madhubuti zinatekelezwa kukomesha vitendo vya maafisa walaghai wa vyama hivyo, mbali na kurejesha imani ya umma kwa sekta ya ushirika.
We don't want SACCOs to have creative accounting whereby they are bowing to the pressure from members to pay dividend that is not realistic. We want SACCOs to pay realistic dividend, what they have been able to realize out of their business.
Kwingineko, wakulima na mawakala wa ngano wataweza kuanza kuuza mazao yao kwa halmashauri ya nafaka kuanzia kesho asubuhi. Agizo hilo la waziri wa kilimo Mutahi Kagwe linalenga kusuluhisha sitofahamu ambapo wakulima wamekuwa wakilalamikia kushindwa kuuza magunia 321,000 ya ngano.
And NCPB will ensure that the millers, as they collect the wheat, will also pay the farmer, will also pay the NCPB in good time to ensure that the farmer gets the money in the time that we have said.
Na mwishowe, Kenya inashauriana na shirika la fedha ulimwenguni IMF kuhusu mkopo mpya chini ya mpango wa hazina ya muda mrefu. Majadiliano hayo yanajiri huku kipindi cha mikopo ya taasisi hiyo humu nchini kikikaribia kukamilika. Haya yaliibuliwa wakati wa mkutano baina ya wawakilishi wa serikali wa Kenya wakiongozwa na waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi na ujumbe wa shirika hilo unaozuru humu nchini ukiongozwa na naibu afisa mkuu Rebecca Sparkman.
Perhaps if it will have implications on our conversations on a new program, so that everybody is aligned so that we do something, but also it's good for people to know what is the end game, what do we want to achieve.
Nduta Mukami, Darubini.